Tunajenga matangi ya kuhifadhia mafuta ambayo ni matangi jumla ni 15. 14 yenyewe ni ya kuhifadhia mafuta, moja tunaita interface tank. Kama mnavyoona matanki yenyewe, hichi ndio kitako chake. Hii hapa zege imemwaga kuanzia jana usiku nafikiri, si ndio? Wamemaliza leo. Naona masaa 22 toka wameanza mpaka leo. Ukiangalia hichi kitako kina upana wa mita 42. Kwa vile hii ni kazi kubwa na inafanywa leo, wamemaliza. Ile ya pale imeshamalizika. Sasa wanatengeneza chuma kwa ajili ya hii hapa. Tunaamini kwenye hali kama hii matenki 8 tayari yameshaekwa kitako, vitako yenye foundation vimeshajengwa, tunaendelea mengine. Tunaamini baada ya siku kama 70 hivi matenki yote haya yatakuwa yameshajengwa foundation au kitako. Kazi itakayofuata hapo ni ya kunyanyua tu. Kazi hii ni muhimu sana kwa sababu kazi ya kumwaga zege huwezi kuifanya, au kazi ya kujenga foundation huwezi kuifanya kama hali ya hewa ya mvua. Sasa tumeshatoka huku, kazi inayofuata baadaye itakuwa ni rahisi kwa sababu sasa tunatandika plate, iron plate. Tunatandika chuma, tunatandika chini halafu tunapandisha juu. Kwa vile hii ni kazi ya kuchoma welding. Na plate tayari pale zimeshafika. Sasa kazi kubwa hasa ilikuwa hii tunaiona hapa chini. Na hii ndio kazi muhimu kwa sababu hii ndio umara wa tank lenyewe. Na kama nilivyosema, mradi huu unatumia takriban bilioni 703. Ukichukua bilioni 678 za mkandarasi na bilioni takriban 25 za consultant. Kwa vile ni mradi ambao ni mradi mkubwa na una mafanikio, utakuwa na mafanikio makubwa. Faida kubwa ambayo tutaipata kama tulivyosema, sasa hivi meli ikija ya mafuta inakaa siku 22 nangani. Halafu inakuwa na siku 7 za kuteremsha mafuta. Inategemea ukubwa wa meli. Meli nyingine inaweza kutumia siku 3, nyingine siku 4, lakini meli kubwa inatumia mpaka siku 7. Sasa wakati hii mradi huu utakapomalizika, utapungua muda ukaa nangani kutoka siku 22 mpaka siku 5 ama siku 6, itategemea ukubwa wa meli na meli zilizokuwa bandarini. Lakini kuhusu kushusha mafuta tutatumia karibuni siku 7. Inategemea meli. Baadhi ya meli tutatumia siku 2, baadhi ya meli tutatumia siku 3, baadhi ya meli tutatumia siku 4, itategemea na ukubwa wa meli. Sasa hivi meli ikikaa nangani, kila siku mwenye mafuta anachaji dola za Kimarekani takriban 25,000, sawa na shilingi za Kitanzania milioni 57. Kama meli inakaa siku 20, utaona karibuni milioni 500 zinalipwa kwa meli moja. Na gharama hizi hazibaki kwa anayeleta mafuta, zinakwenda kwa watumiaji. Mimi na wewe zinakwenda mimi na wewe kwenye usafiri, zinakwenda kwenye chakula, kwa sababu ukipandisha bei ya mafuta definitely na gharama ya uzalishaji inaongezeka. Kwa vile mradi huu utakuwa na manufaa makubwa kiuchumi na kiusalama, kwa sababu mkiwa na storage kubwa ya kuhifadhia mafuta, pia mna uhakika wa kuwa na mafuta ya kutosha nchini. Ikitokea bei inayumba kwenye soko kule, bado.